Asante sana. Wara wara. Tunazidi kusonga mbele taratibu bablai.
Night.
Na mashine safi wanaita Fanaa episode ya 63 hapa.
ठीक है,
Twende sambamba.
Bye.
Binti wakati nazungumza na simu mara ghafla Joe alifika. Joe akamwambia samahani. Pokea hii hapa.
ठीक है।
Hii ni nini?
अरे ले लो, love letter नहीं है।
Pokea bana, hii sio barua ya mapenzi. Binti alipotazama akakuta ni pesa.
पैसे?
Pesa?
ओह, तो दोस्त बनने के लिए मुझे
Oh. Kwa hiyo mimi baada ya kukubali kuwa rafiki na wewe ndo unanipa pesa?
अब बुरा नहीं है।
Hapo unajua umewaza vibaya.
But this is your hard earned money.
Anaambia hizo ni pesa nimekupatia kwa sababu ya wazo lako zuri la ile kefu.
Herbal tea stall,
Si una habari kwamba ulinishauri katika masuala ya chai na nini?
ये उसी की earnings.
Kwa hiyo hiyo ni ujira wako wewe baada ya ushauri wako.
बात क्यों?
अरे it was your idea.
Sasa kwa nini unipe? Kwa sababu idea yako imefanya vizuri na watu wengi wametumia ile chai.
Partner वार्टनर
Akaambia lakini kumbuka sitaki uti unipe pesa unifanye mimi kuwa partner wako wa biashara, sawa?
Please don't disturb.
Hebu naomba sitaki unisumbue tena.
Vivaan sir cabin में भी नहीं है।
Binti anasema Vivaan naye hayupo sasa hotelini, yani ofisini kwake, sasa inakuwaje? Haya.
बोलो यामिनी।
Haya, ongea mimi.
आप किधर हैं? मुझे आपसे बहुत जरूरी बात।
Vipi? Uko na nani hapo? Nataka niongee na jambo la muhimu sana.
और हो सकता है कि अगले कुछ दिनों के लिए भी ना हो, सो सिर्फ फोन पे बात हो पाएगी।
Najua nataka kuniambia jambo kuhusu Sarthak, lakini usio na mashaka. Sema tu nakusikiliza. Kumbe wakati wanafanya mawasiliano yale ya Mini pamoja na Dr. Vivani, mazungumzo yote mtaalam Sarthak alikuwa anasikia.
हाँ सर, वो और उसे देखकर लग रहा है कि उसके सिम्टम्स भी सबसाइड हो रहे हैं।
Sasa binti anamwambia mtaalamu ya kwamba kweli ile sindano nimemdunga mtaalamu, lakini kila anapozidi kumtazama anazidi kuwa karibu na mimi sana, inafikia hatua kama anataka kuniamini. Lakini bado habadiliki, bado yuko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo.
Sir कुछ बोल क्यों नहीं रहे?
Sasa mbona mkuu haongei?
उन्हें ऐसा तो नहीं लग रहा कि मैं सार्थक को सपोर्ट कर रही हूँ?
Au labda anahisi mimi namsupport Sarthak? Mkuu akaambia wewe umefanya kosa kubwa sana kwa Sarthak.
लगता है तुम्हारा ट्रस्ट जीत लिया यामिनी।
Sarthak anakusogeza karibu, lakini usizani kwamba atakuamini.
Sir
Anataka kukuchiti. Akaambia mkuu, kwa nifanyeje?
I think
Kuna kitu kingine cha kufanya?
सार्थक को बिना ड्रग्स ट्रस्ट नहीं कर सकती।
Lakini kama hautojali basi ningependa unifanye mimi.
Wrong.
Akaambia unakosea.
हम इस वक्त सार्थक को ट्रस्ट नहीं कर सकते।
Huu sio wakati wa kumwamini Sarthak hata mara moja.
तो मैं कहूंगा okay,
Fanya kile ninachokuambia mimi. Sarthak sio wa kumwamini hata dakika moja.
Emotions को कंट्रोल करो।
Yule atakucontrol bure, mwisho wa siku ukaingia katika mkenge.
फिर आपको emotions and
Anasema lakini hisia zake anakozipelekea kama anakwenda kunipenda.
नहीं पता चला
Lakini sikumwambia chochote mpaka dakika hii ya kwamba mimi nahisi nini juu yake.
है ना?
हमारा last resort वही है,
Sasa sikia nikwambie, nina kazi ya mwisho naimalizia hapa.
अलग लोकेशंस में छुपा दिया है।
Na naomba hivi, na kuelekeza sehemu mahali pa kwenda kupeleka hiyo antidote. Sawa eh?
Let's hope for the best.
Lakini nikutakia kwa kila la kheri. Simu ilikatwa. Mtaalamu kasikia kila kitu bablai.
जितना डिफेंस करना है कर ले विवान, तेरा ये प्लान भी बाकी प्लान्स की तरह फेल होने वाला
Anasema najua unaweka ulinzi wa kutosha sana Vivaan, lakini nasikitika kuambia kwamba jinsi ninavyohisi mimi ni tofauti na jinsi unavyohisi wewe.
है। Yes.
Ndio?
वो सर्जरीज की वीडियोस देखनी थी,
Basi mtaalamu alifika moja kwa moja ndani ya chumba cha CCTV kamera. Akamwambia samahani, kuna video nataka nitazame.
ये वीडियोस देखने को नहीं मिली ना,
Akamwambia hakuna nafasi hiyo. Akamwambia sasa kama hamna nafasi nataka nitazame video, unanizuia kwa nini?
Scholarship cancel
Kumbuka na mimi niko hapo hospitali na pia siku wa leo mimi niko katika shift. Sasa ukinizuia kutazama CCTV kamera nini kitakachoendelea?
मैं आपको एक दो ऑपरेशन ही दिखाऊंगा।
Akaambia hapa natazama masuala ya operation. Akamwambia samahani.
की videos.
Basi ngoja dakika moja.
हाँ यही।
Yule bwana ambaye alikuwepo pale katika masuala ya kutazama video alipata simu.
यहाँ पे किसी चीज को हाथ मत लगाना।
Akaambia kaa hapa tu utazame kinachoendelea, lakini usiguse chochote. Huni akapigiwa simu na mtu wake huko, akaona acha akazungumze pembeni kijana asisikie.
Aliposogea tu chali yangu akazama pale kwenye kompyuta chap. Alipozama akataka kuchunguza na kutaka kujua, maana hapo ndio ofisi kubwa hiyo ya CCTV kamera. Kwa hiyo kila kinachofanyika hapo hospitali lazima ujue kinarekodiwa hapa. Alifika hapa akatazama jinsi mtaalamu alivyokuja na kile kiboksi ambacho kilikuwa kina virus ambayo ilikuwa ni hatari sana. Hicho kiboksi iko hapo, jamaa wangu amekibeba mkononi. Inavyosemekana katika hii hospitali vampire wa mwisho aliuawa hapa.
Vials को लेके कहाँ जा रहे हो?
Na baada ya vampire wa mwisho kufa, ina maana damu yake ilihifadhiwa katika hii hospitali.
I think मुझे
Na mtu ambaye anaifahamu hiyo siri kamili basi ni mtu mzima tu ambaye wanamuita Dr. Vivani, hakuna mwingine. Na hicho kiboksi ambacho amekibeba Dr. Vivani ndio kiboksi ambao kilikuwa kina sample ya damu, ambacho kilikuwa kina damu ambayo alikuwa ya huyo vampire.
हो गया, thank you.
Haya, anaambia tayari kazi yako, sema ndio nimeshamaliza kazi yangu. Ambia pia asante. Kumbe mtaalamu alikuwa anataka ajue tu chumba ambacho kile kiboksi kimekwenda kuhifadhiwa basi.
You know what? I think this room is perfect.
Sasa basi baada watu hawa wakawa wanatafuta chumba ambacho wanaweza wakafanyia pati yao.
Good idea.
Ambia basi wazo ni zuri sana. Sasa tunafanyaje? Huku ndani kuna wagonjwa.
Patients और उन्हें
Cha kufanya ni kuweza kuwaomba wagonjwa watu wahamishe hapa, tubakize chumba kiwe empty.
हो जाएगा, right?
Usiku wa leo tunafanya party hapa hapa. Hakuna mtu kutoka kwenda club. Wasema ni kweli kabisa. Haya, wakazama ndani. Huku kuna ni wodi ya wagonjwa hii, ni wodi ya watu wazima hii. Tena mbaya zaidi, maskini ya Mungu, watu ambao hali zao sio njema. Wakabidi sasa wawatoe wawaingize katika chumba kingine ili wabakize papa awe empty.
Ward में शिफ्ट करेंगे।
Hapa samahani basi kaba, we mimi mnitoi hapa.
यहाँ पंखे के नीचे
Mimi siendi mahali yote, nabaki hapa hapa.
Ward में शिफ्ट करोगे? अगर मुझे वहां शिफ्ट कर,
Niliambiwa tu kwamba kuna shift kaba sasa.
मुझे विंडो के सामने बैठ
Mimi nataka nikae kitanda ambacho kitakuwa kuna dirisha. Kama mko tayari kunipeleka sehemu kuna dirisha nitaenda hapo. Akaambia subiri niachie mimi nimalizane naye.
Aunty हम आपको दूसरे का Bed corner में होगा।
Oh, shangazi najua hatukusumbui sana. Lakini nitakupeleka chumba kizuri tu. Kaambia a.
नहीं चाहे चॉकलेट खा तो दिक्कत होती है ना, आपका बेड बिल्कुल दरवाजे।
Basi nitakupa chocolate. Sawa eh? Nakupa chumba kizuri tu na kina dirisha zuri. Ulijuaje kama mimi napenda chocolate wewe? Kaambia shh.
It's a secret.
Hiyo ni siri yetu.
और bonus, खुशी में मैं आपके लिए
Nakupa bonus. Nakupeleka sehemu nzuri yenye dirisha zuri, nakupa na chocolate. Akaambia ni kijana mzuri yani wewe.
हो जाऊंगी।
Hakika nikitibiwa na dokta kama wewe siku sio nyingi nitapona. Mama anahongwa na chocolate na akakubali kuteremka kitandani na anapelekwa kitanda kingine. Wanahitaji kuifanya hospitali kuwa ni klabu wacheze muziki. Mara message inaingia kwenye simu ya Joy inasemaje? Njoo ofisini kwangu sasa hivi. Ni message kutoka kwa Dr. Vivan.
Well guys, this is done. Boozer खाने का अरेंजमेंट हो गया।
Basi mtu mzima anasema jamani, nadhani kila kitu kiko sasa. Pratiki kazi yake yoga ni mtu wa pombe tu masaa 24. Chumba kimebaki empty. E basi sasa klabu linaandaliwa kama hivyo mzee baba. Mama wa selfie yuko pembeni pale anakula selfie kwa kwenda mbele.
Guys, guys, going sir.
Nye. Sasa mnaenda wapi tena? Eh? Eti.
अभी शुरू हुआ है।
Jamani party inaanza saa hizi. Sasa mnaelekea wapi?
रोज तुझे तो पता है मैं नहीं रुक पाऊंगी party
Ambapo Rose nadhani mnafahamu. Mimi siko tayari kubaki katika hii party.
जिस
Nadhani tumeelewana. Mimi siwezi kubaki ni party moja na mtu kama Ranveer, sawa?
You know what?
Unajua nini?
मैं party
Yaani kwanza mimi kuweza kuenjoy kwenye party nikiwa na mtu kama wewe, hicho kitu nachukia.
जा रहा हूँ अपने bike का।
Mimi na sepa zangu na wewe baki hapo.
में जाओ as if
Akamwambia na mimi na sepa zangu, nadhani mtabaki na kamba kwa hiyo nini?
Shut up.
shut up, go to hell.
Shut up mwenyewe.
Good man.
Kwenda zako huko, kwenda mwenyewe. E, jamani kelele.
मुझे ditch किया,
Sasa nini mnachokifanya? Ah, wanajifanya kugombana.
दोनों भी जा रहे हो।
Sasa nyie wote mnataka kuelekea wapi? Mbona mnanichanganya kichwa lakini nyie? Ah.
Rose ना, please don't say.
Rose. Lakini usio na mashaka.
Don't say that.
Wewe usio na huzuni kwa sababu boyfriend wako anakuja, basi utaenjoy naye kwenye party hapa sasa hivi, si ndio eh?
New year ever.
Kwa sababu tunakwenda kujiunga katika, tunakwenda kupokea mwaka mpya. Kwa hiyo lazima mtu uwe na furaha.
I love you both. You're the best friends ever.
Haya.
Okay, come, come, come.
Haya basi njoo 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 njoo. Oya.
I think एक बार भाई को कॉल कर।
Unahisi ya kwamba kaka akifika hapa itakuwaje?
कर लो।
Akaambia kwa hiyo mimi nataka tugombane ili ajue tumegombana, kila mmoja afuate shughuli zake. Sasa inakuwaje? Binti akaona acha mpigie kakake.
क्या हुआ?
Nini?
भाई,
Kaka,
मैं ये कह रही थी कि आप पेस्ट्रीज ले आएंगे।
nilikuwa nataka tu nikwambia kwamba uje tujiunge wote basi kwenye kusherehekea mwaka mpya.
ऐसा करना, पेस्ट्रीज तो खुद लेती आना, अगले साल मिलेंगे। Okay?
जी भाई ठीक।
Hasa basi hamna shida yote, mimi na sepa zangu nikutakie happy new year.
Happy new year.
Chalia ameshagundua kwamba kaka dada yake ana mahusiano ya kimapenzi na Ranveer. Na kaka ameaga amesema kwamba anasepa anakwenda kusherehekea mwaka mpya mbali na hapa.
नहीं खेलने वाली।
Akaambia kaka amesema anaelekea zake mbali sana, hatarudi hapa. Kwa hiyo sasa
How's it going?
haya.
इतना चाहते हैं कि अपनी आप को हेट करें, वो उतना ही आपके बारे में सोच रही है।
Sasa huku upande wa pili mtaalam kabidi arudi kwa Dr. Vivani.
उसका दिल जीतना होगा।
Akaambia Dr. Vivani, kwa kweli bwana mimi nashindwa kuelewa, na sielewi hata nini kinachoendelea.
Do your research, be imaginative, think of a way.
Dr. Vivani anamwambia kwa kweli unajua wewe hufahamu chochote katika hospitali, na acha tu nikwambie. Hii hospitali iko special kwa ajili ya research. Na hii hospitali ni muhimu kwa ajili ya kutokomeza virus wote ambao ni vampire na virus ambao
रोज गलत है।
ni mazombi.
अपनी बाकी लड़कियों की तरह नहीं,
Avni ni binti ambao mbaya sana.
उसके सपने
Kwanza Avni hakuwahi mimi kunipenda.
नापसंद,
Alafu isitoshe Avni hajawahi kumpenda mwanaume. Ila anakuwaga na vitamaa vyake vya kijinga kijinga tu ambavyo havina faida.
Simple सी
Ila wazo langu tu nataka nikushauri kitu kimoja.
महंगी गाड़ियां, महंगे gifts.
Avni ni binti ambaye hapendi magari, hapendi zawadi, hapendi chochote. Hivyo ndivyo jinsi mimi nilivyokuwa nikimchukulia hapo mwanzo kwamba ni binti mbaya ambaye hajawahi kupenda, hajawahi kufanya kitu chochote. Nikajisogeza karibu, nikagundua kwamba yule binti mimi kumbe hanipendi. Ila isipokuwa alikuwa na vitamaa vyake vya kijinga kijinga tu. Sasa nikaona nikwambie wewe ili wewe uende ukamteke yule binti, umuingize katika hisia zako, uhakikishe kwamba yani unamteka wewe, unamuingiza katika hisia zako, uhakikisha kabisa kwamba hata nifikiria mimi tena.
Avni loves you.
Akamwambia na mwanzo kuniambia kwamba yule binti anakupenda wewe. Au sasa shida ni nini kama mtu anakupenda?
हम क्या है?
मैं ये सब इसलिए कर
Akaambia hujanielewa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba yule binti mimi sio kwamba ananipenda.
एक
Ni kwamba anataka kunisumbua kwa sababu anajua mimi ni dokta na namzidi cheo. Sasa kuliko anisumbue mimi, naona atanipotezea muda, ndio maana nimekutafuta wewe. Na wewe hakikisha unakwenda kumfanya yule binti ananisahau mimi, na baada ya kugundua kanisahau mimi unaachana naye.
कि असली प्यार का अंत।
Sawa? Mimi bado siko tayari kupenda kwa sababu moyo wangu ulishapenda kitambo na nilishasema sitapenda tena.
Anyways,
Okay, tuachane kwanza na hayo.
मेरी दुनिया के प्रिंसिपल्स के हिसाब से न्यू ईयर्स के बाद मुझे कुछ दिनों के लिए हाइबरनेशन में जाना है।
Basi mtu mzima anasema katika hii dunia nilikuwa nahitaji kuwa na principle.
तुम्हें अवनी का दिल जीतना होगा।
Lakini bado moyo wangu bado hujashinda, kuna kitu ambacho ninachokihitaji niweze kukifanikisha.
And I need your help.
Bado nahitaji msaada kutoka kwako, nitahitaji kubaki kaburini, nitahitaji kubaki katika jeneza kwa muda wa siku kadhaa. Lakini msaada wako ni mkubwa sana, baada ya muda unatakiwa kuja kunitazama. Mtu mzima anadai anatakiwa kuingia katika jeneza. Sasa sijajua ni jeneza la aina gani, lakini usio na mashaka, kila kitu kitakuwa tu wazi hapa.
काश किसी के पास pen drive होता। Do you have a pen drive? Do you have a pen drive?
Pen drive की जरूरत नहीं है।
क्यों?
I got music in my pocket.
What?
Sasa binti akawa anaelezea pen drive, yani pen drive maana yake ni zile flash zile.
It's better
Wanaulizia flash kwa ajili ya kupiga mziki, lakini mtaalamu akamwambia kwamba unataka kupiga mziki wa nini na kati mitandao kwa sasa hivi simu zimejiachia, yani nyimbo ziko nyingi tu mtandaoni. Hakuna haja ya kutafuta flash kupiga mziki wala nini. Tunaingia tu mtandaoni, tuna download nyimbo gani tunataka, tuna play, maisha yanaenda. Sehemu hii kidogo walitunyima sauti, lakini sio mbaya. Acha tuendelee kuburudika tu tofauti tofauti, sio mbaya.
Five, two.
Mara ghafla binti akamwambia mlete simu.
छोड़ो ना, just what?
Just one day.
Avni unafanya kitu gani? Kaa utulie bana. Avni please kaa utulie. Wakaona wapiga na selfie.
Smile.
Smile. Haya. Basi shughuli zikaendelea pale mzee baba, watu wanaruka majoka. Kula burudani ya kutosha tu.
Lakini wakati yale yote yanaendelea, kumbuka katika hiyo hospitali kila mmoja na lengo lake bana. Mtaalam ambaye wanamuita Ranviri, yeye akili yake yote ilikuwa inamtuma kwa binti ambaye wanamuita Zaheri. Unaona eh? Lakini tukirudi kwa Sartak, yeye anamtazama Yamini tu, maisha yanaenda. Lakini ukirudi kwa Rosie, Rosie akili yake imelala kwa Samiri. Pratiki peke yake ndio ikogo single bana huyo. Hata Yamini pia akili yake, hata binti ambaye anamuita Avni akili yake inamuwaza Dr. Vivan. Basi mtaalamu akasema hapa ni kazi moja ya ziada ya kufanya na lazima niifanye kazi haraka iwezekanavyo. Jamaa akabidi aonyeshe kidole kidogo. Ukiona muhindi siku zote anaonyesha kidole kidogo cha mwisho ujue anataka kwenda chooni. Akakubaliwa aende zake huko. Binti akili imeshaanza kutekwa na mtaalamu. Basi wakati yuko pale mziki unaendelea ni kama kawaida. Ranviri aliamua kumtumia message binti ambaye anamuita Seher. Akaambia mimi naelekea chumba cha mbele unachokiona. Kwa hiyo naomba unifuate haraka iwezekanavyo, njoo hapo kwenye hicho chumba. Sasa binti akamwambia basi samahani, naomba kuzungumza na mama yangu na simu na wahi kurudi. Yeye akamwambia haina shida. Binti akaaga anakwenda kuzungumza na mama yake, lakini anafuata kule alikoagizwa na mtaalamu ambaye wanamuita Ranviri. Alisogea hadi hapa. Umechanganyikiwa. Ranviri. Mtaalamu hakuongea neno lolote. Alimpuliza tu binti.
So where's my
Anasema we ni wangu eti.
newest kiss?
You is mine.
Money that easy.
We ni wangu. Ambaye ni sawa, lakini hata kama mimi ni wako, lakini sio kwa mazingira kama haya.
छोड़ा तो नहीं जाता।
Mtaalamu anasema siwezi nikakuacha. Yaani swala la mimi kukuacha wewe ni kitu ambacho hakitowezekana. Mimi nataka tu nikuambie kitu kimoja ndugu yangu, kitu kinachoitwa mapenzi au mahusiano au upendo. Bwana, mahusiano yana nguvu kubwa sana katika maisha yako wewe, kama pindi ukiyaendekeza basi yatakuendesha kama jinsi unavyotaka. Wakati wako pale wodini wakajisahau mpaka mgonjwa anakohoa kwa ajili ya kuweza kuwastua kwamba jamani, hapa mliko si sehemu salama. Binti kabidi akimbie. Naona sasa tunarudi upande wa pili huku.
कहाँ जा रहा है?
Wewe unaenda wapi?
बाहर रहेगा क्या?
Ulisema hutatoka London wapi?
जल्दी आ जाऊंगा, भी साथ में लेके आऊंगा।
Akamwambia naenda tu hapo na wahi kurudi. Ila nitarudi na Seheri.
पर वो तो अपनी किसी सहेली के निकाह पर गई।
Anasema lakini Seheri anasema kwamba yeye anakwenda zake huko, atachelewa kurudi.
गई होगी।
Akaambia huko nimegairi nilipokuwa naenda, ila naenda mahali aliko Seheri. Nitawahi kurudi na kuja naye.
खुदा हाफिज।
Basi nikutakia kila la kheri, hamna shida. Mama akamruhusu Chali aende akaja na Seheri. Sikatoka na rungu leo baba. Leo? Wewe ni bebe yake dada yangu, tunakuja. Sasa Chali yangu baada ya kuweza kutoka kule, wakati anapita wakakutana na Dr. Vivan. Mheshimiwa ni wewe?
I am sorry I did not see you.
Samahani sijakuona.
कहाँ जा रहे हो तुम?
Unaelekea?
Sir मैं call करने जा रहा था।
Mkuu mimi hakuna simu imeingia tu ya ghafla, nataka ni huku.
Okay.
Basi poa. Lakini sataka kama vile dokta alistuka. Ndio mkuu.
देखो, मैं जानता हूँ कि तुम अकेले बहुत सारी मुसीबतों से डील कर रहे हो।
Angalia, mimi najua ya kwamba wewe peke yako tu una tatizo kubwa kuliko wanafunzi wenzako. Na ile tatizo ni kubwa sana na kwako na ni zito sana.
Talk it out.
Lakini kama hutojali mimi nitakusaidia ukaondoka katika hali hiyo, ukarudi kwa kawaida, sawa?
ये अभी यही है तो वाइल लेने
Anasema sasa huyu naye kajuaje ya kwamba mimi kuna kitu ambacho ninachokihitaji?
करना पड़ेगा।
Huyu chali ni kwamba ile sindano ambayo alidungwa na yule mwenye hospitali inamuaffect kwa sasa. Unaona eh?
मैं ड्रिंक लेके आ दूं?
Vipi nikuletee kinywaji? Kama sio mbaya. Ngoja tu nikupe story kidogo. Huyu chali ambaye wanamuita nani huyo? Wanamuita Sartak. Sartak alidungwa ile sindano kama vile tu ya jaribio la ile virus. Na ile virus ni virus, yani ni virus za mwisho za mtu ambaye alikuwa ana asili ya vampire, na yule mtu aliuawa. Baada ya kuuawa ile damu ilichukuliwa ikahifadhiwa kwenye hospitali. Ina maana kwa sasa katika hii dunia, ina maana hakuna vampire yoyote zaidi ya Dr. Vivan. Dr. Vivan ndo alipatiwa uwezo wa kuiongoza hii dunia miaka 1000 na ana uwezo wa kucontrol viumbe vyote vyenye asili ya kivampire. Unaona eh? Kwa hiyo sasa ni kwamba kijana ambaye wanamuita Sartaki ameshadungwa ile sindano au ile damu ambayo ilikuwa ina asili ya vampire, lakini bado haijakamilika kupata ile virus kamili ya kumfanya kuwa vampire, na bado hajadungwa sindano ya pili.
Moto ni mzuri huu. Hebu tuende katika episode ya 64, inakwenda kutufumulia vizuri tujue nini kinachoendelea. Sauti ya Mfalme wa Bombe Tanzania inakualika tena. Asante